Bismillahi rahmani rahim. Karibuni tena katika darsa ya malezi ya watoto. Tuko katika marhala ya kwanza, miaka 7 ya kwanza. Tulielezea darsa iliyopita kwamba hii marhala mtu ambaye anaweza kuifikisha kwa ile mustawa na kwa ile daraja ambayo inatakiwa ni mama. Na ndio tunaona katika hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, mama ametajwa na amepatiwa heshima, ametangulizwa kwa baadhi ya hadithi mara tatu, yani mama yako thumma ummuka thumma ummuka mara tatu, kisha ndio baba. Na tunaona hadithi inasema aljannatu tahta aqdamil ummahat, pepo iko chini ya miguu ya akina mama. Umuhimu wa hii marhala inaonekana kwa hizi hadithi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tukiangalia hizi hadithi tutasema kwamba baba hana jukumu lolote katika hii marhala, lakini kwa kweli baba ako na jukumu kubwa. Kama vile mama anatoa wakati wake, anatoa fursa, anatoa nafsi yake, kila kitu ambaye anaweza anajitolea ili kulea huyu mtoto. Baba pia kuna vitu ambavyo yeye pia atatakiwa kutoa. Kawaida hatutasema baba ataingilia kulea mtoto moja kwa moja katika hii marhala, lakini katika marhala zingine baba anakuwa na jukumu mingi zaidi, lakini katika hii marhala ni mama, na ndio marhala ngumu na inatakiwa kuzingatiwa. Jukumu ya baba ni nini? Tukisema baba aingilie masala ya malezi ya mtoto katika hii umri, kuna baadhi ya mambo na jambo ambayo akiingilia itakuwa ni kuharibu badala ya kutengeza, kwa sababu maumbile ya mama imeumbwa maumbile ya kuhurumia, ya malezi, ya kuwa anaweza kukabiliana na hali tofauti tofauti ya mtoto. Baba atapiga mahesabu, moja kuongezea moja inakuwa mbili, na hapo ndio tunaona kwamba itaharibu mahesabu. Lakini kwa sababu umri ya miaka 7 sio mahali ya kupiga mahesabu, inabidi baba akae mbali, lakini anashughulikia baadhi ya jambo ghair mubashar. Sasa mambo ambayo anayashughulikia ni nini? Ni kwamba yeye anatakiwa kumwangalia mama apate utulivu ya kinafsi. Utulivu wa kinafsi ya mama ndio itampatia mtoto fursa ya kumlea mtoto vizuri. Utulivu wa kinafsi ya mama ndio itampatia nguvu ya kumlea mtoto vizuri. Kawaida tunaona wazazi akina baba wakirudi kutoka kazini, sitaki sauti, sitaki kelele, sitaki hii, sitaki hii. Mambo mengi yanatakana yawe yako sawa, ambaye hayo mambo, hiyo fursa ambayo inatakiwa ishughulikiwe ndio fursa ambayo inatakiwa kushughulikia mtoto ambaye yeye ndio mfalme ndani ya nyumba. Ni mfalme kwa baba na ni mfalme kwa mama, sio kwa mama peke yake, kwa baba na kwa mama. Lakini sasa kila mmoja anatakana akabiliane na huyu mfalme kwa njia yake. Mfalme ako na waziri na mfalme pia ako na mpishi. Mfalme ako na mwendesha gari na ana msafishaji wa nyumba. Sasa baba na mama kila mmoja ako na jukumu yake. Huyu asiingilie jukumu ya huyu na usiingilie kwa jukumu ya huyu. Wanasaidiana ghair mustaqim. Sasa baba anatakiwa aangalie mzazi wakati wote, aangalie vipi mama atapata utulivu, na yeye akija akiona mama anashughulikia kuangalia mtoto, yeye ajisaidie, nahitajia chai, nahitajia maji ya kunywa, nahitajia chakula, nguo haijapigwa pasi, hayo yote ayashughulikie. Na hapo ndio atakuwa baba ameshughulishwa na amekuwa involved katika kusaidia malezi ya mtoto. Mama utulivu wake unaathiri mtoto katika kunyonya. Mtoto labda si tunaona ni maziwa tu, hata tunaweza tukanunua maziwa nje tukampatia mtoto akakula akashiba. Hapana, kuna athari ya kinafsi ambazo iko kwa mama. Yeye akiwa na hali hizo za kinafsi, mtoto naye anapata hizo hali za kinafsi.
Ndio wanasema mama akae katika tahara, katika usafi, katika hali ya bidii, katika hali ya kusoma na ibada, ndio nafsi yake ikuwe safi, ndio mtoto akipata maziwa anapata katika hiyo hali ambayo itamsaidia mtoto pia hizo vitu kuingia katika nafsi yake. Hiyo ndio jukumu ya baba. Tutakutana katika kipindi kingine. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.